Yesu asifiwe. Karibu mpendwa mtizamaji wa channel yetu ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Leo tumepata nafasi ya kumtembelea mchungaji Pendo. Yeye yupo sehemu inaitwa Mwajasi, ni kilomita kama chache kutoka Vikindu. Ni mtumishi wa Mungu, ana madhabahu iko mahali pale, na tukaona ni vyema kama watumishi kutembeleana, kuweza kubadilishana mawazo. Lakini pia tunaamini kabisa katika madhabahu yake yamkini yako mambo mengi kabisa ambayo yanabeba utukufu kwa ajili ya jina la Yesu Kristo Mungu wetu ambaye tunamwabudu, ambayo tunaamini kabisa wewe mtizamaji utakapoyasikia yatakwenda kukuimarisha moyo wako na atakuimarisha wewe kama ambavyo Yesu alizungumza kwamba Petro, nakuombea wewe utakapoimarika au utakapoongoka ukaimarisha nyumbani mwako. Na sisi tunaamini kabisa kwamba kupitia channel hii na kupitia mafundisho na shuhuda ambazo utazisikia mahali hapa zitakwenda kukujenga kiroho na kimwili pia. Basi nakukaribisha tuende kwa pamoja, sio muda mrefu tutamkaribisha mchungaji Pendo ambaye naye atakuwa na machache ya kusema kwa ajili ya huduma ambayo yuko nayo hapo Mwajasi. Nasikia inafahamika kwamba ukisema Mwajasi kanisa la Maturubai, basi unakuwa na uwezo wa kufika mahali pale na unakaribishwa pia kwa ajili ya kuhudumu, kufika mahali pale kuwatia moyo na kuhudumu kusikia neno la Mungu ambalo tunaamini kabisa unaenda kujenga kiroho na kimwili. Basi karibu tuwe pamoja.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Pendo Mkulase, ni mchungaji wa kanisa la Spiritual Pentecostal Church of Tanzania lililopo Mwajasi katika kata ya Vikindu. Unapofika Vikindu unachukua pikipiki, unawaambia wakupeleke kanisa la Maturubai, barabara ya kwenda Honda. Tuko mahali hapa kwenye madhabahu ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Ni madhabahu ya kufunguliwa na kuwekwa huru ambayo imebebwa na neno la Isaya 61 ule mstari wa kwanza. Kwa maana Roho Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, niwatangazie mateka habari ya uhuru wao na wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Ni madhabahu ambayo ipo kwa ajili ya kuwafungua watu ambao wamefungwa na vifungo mbalimbali vya giza. Tuko mahali hapa tumemwona Mungu, watu wengi wakifunguliwa kutoka katika nguvu za uchawi, nguvu za majini, watu walioishi kuzimu, na hauwezi kuamini yale mambo ambayo Mungu anayatenda mahali hapa, lakini kwa mkono wa Bwana. Tunapenda kuwakaribisha wote kwamba karibuni. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa giza ambayo yamkini hamyajui, lakini kwa neema ya Mungu sana unapofika kwenye madhabahu hii ya kufunguliwa na kuwekwa huru, yuko Mungu akiwafungua watu wengi. Na hata siku ya leo wako mabinti ambao watakwenda kushuhudia mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yao. Watatoa ushuhuda wa yale mambo ya kutisha sana, lakini ni jinsi gani ambavyo Mungu ameweza kuwatendea, na ukiamini kabisa kwamba Mungu yupo anaweza katenda. Tunawakaribisha wote katika jina la Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Milka Joseph, ni mtoto wa madhabahu, ni mtoto wa Spiritual Pentecost Church of Tanzania. Nimeokoka, nampenda Yesu. Niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili jina la Mungu lipate kuitukuka. Napenda kumshuhudia Mungu matendo yake makuu, alikonitoa ni wapi. Napenda clip zilizopita nyuma nilishuhudia, lakini nililukaluka baadhi ya vipengele. Kwa hiyo leo imempendeza Mungu nikazie vipengele ambavyo sikuvimalizia. Kuna kipengele ambacho cha ukahaba, nikasema kwamba nilikuwa kahaba, nafanya mambo ya ukahaba. Mtu mwingine anaweza akajiuliza ukahaba, ukahaba gani? Au alikuwa anafanya fanyaje huo ukahaba? Huo ukahaba nilikuwa nafanya kuzimu, nilikuwa nalala na wanaume wa kuzimu, nilikuwa nimeolewa hata na sharifu, nikazaa naye watoto wengi, wanaume wengi kule niliishi nao ambao walikuwa ni majini. Nilifunga ndoa nyingi. Katika hali ya kawaida nilikuwa siwezi kulala na mwanaume, lakini nikimhitaji mtu au nikimpenda mtu, nikitaka kulala naye naweza. Ndio jinsi nilivyokuwa nafanya huo ukahaba, na nikiamua kumwangusha mtu naweza kufanya. Nikiamua kumwangusha mtu naweza nikafanya kumwangusha, lakini wakati mwingine nilikuwa hapana, sifanyi kwa sababu ujasiri wa huku nilikuwa sina, siwezi, ila ikiachiliwa roho naweza nikafanya katika ulimwengu wa giza. Klipu hiyo ambayo ni ya ukahaba, na nyingine ambayo tukio nililolifanya pale kanisani ni kwa mchungaji wangu.
Pastor Pendo, nikaachilia roho ya mafarakano kwa ajili ya kumfarakanisha yeye na askofu mkuu wa spiritual. Nikaachilia mafarakano makubwa, hata sasa bado yale mafarakano yapo na kanisa lipo katika hali ya kuyumba. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa kuwa mtumishi wa Mungu ana roho ya Mungu ndani yake, akagundua, akaniita, akaniuliza, nikamwambia ni kweli. Lakini yapo bado mafarakano makubwa ambayo yanaendelea. Hata askofu wangu bado hajajua, lakini mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji wangu yeye anajua. Na jambo lingine ambalo nililifanya au ambalo nilikuwa nataka kulifanya ni kwa ajili ya kupoteza familia yangu, ili niwaangamize, niwapoteze. Maana si mimi napenda, ila ni kwa sababu ndani yangu iko roho au iliachiliwa roho ya uharibifu tangu nikiwa mtoto, tangu nikiwa mdogo, roho ya mauaji. Lilikuwa agano zito, agano la damu ambalo lilifanywa. Agano hilo mimi hapa ni lazima niue, iwe isiyo, lazima niue, nipende nisipende, lazima niue. Haiwezi kupita mimi bila kuua. Na naua watu wengi, watumishi wa Mungu wengi unawaangamiza, wanaangamia. Nafanya matukio ya ajabu ambayo nilikuwa nafanya matukio ya ajabu ambayo ni chukizo hata mbele za Mungu. Lakini kwa neema yake Mungu amenipenda, niko mahali pale kwa ajili ya kufunguliwa. Namshukuru Mungu nimefunguliwa, nazidi kumuona Mungu. Japo yapo mambo mengine ambayo ukuta nayasahau, maana wakati naandaliwa kwa ajili ya hii kazi nikiwa mdogo, kuna sehemu nyingi nimepita, hata sehemu nyingine unakuta nakuwa sikumbuki, maana ni vitu vingi, ni vitu vingi vinanichanganya. Hata napofikia hatua ya kushuhudia ni Mungu tu ananisaidia, lakini kunakuwa na vita kubwa, vita kali. Jambo lingine kwa kanisani pale, nilikuwa mfano nikimtaka mtu, kuna baadhi ya viongozi ambao nishawahi kulala nao, kutembea nao na kuzaa nao watoto pia, na kufunga nao ndoa kabisa za kuzimu, lakini wenyewe wasijue, na kuna wengine baadhi walikuwa wanajua. Baada ya maombi ya mtumishi wa Mungu, akawa ananiita, ananiuliza, namwambia kweli. Na watumishi wale kuna baadhi ya vitu walikuwa wanaviona, wakawa wanasema kweli nilikuwa nikivifanya. Nikiamua kuachilia roho ya mafarakano naachilia, nanyonya nguvu watu, nguvu ya maombi unakuta inapwaya. Mimi ndio ilikuwa kazi yangu kufanya hivyo. Na mimi kingine nilikuwa natumika kama njia ya uharibifu. Mtu yoyote akitaka kushambulia pale lazima nione mimi, au watu wakitaka kwenda kushambulia mahali pengine ama sehemu nyingine lazima wanitafute mimi. Nilikuwa naweza kuchora ramani ya mahali hapo, tunaingilia wapi, tunatokea wapi, mlango huu na inakuwaje. Na mara nyingi wakati huo nilikuwa tukifanya mashambulizi kama hayo, labda kushambulia makanisa au kushambulia huduma. Mara nyingi wenzangu wengi nilikuwa nawaona wanakufa, wanaangamia kabisa. Maana kuna wakati tu mahali tulipokuwa tukienda ni kulikuwa kuna moto mkali, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa sababu alinipenda na alinichagua. Nilikuwa nanusurika kifo mara nyingi, na kama kufa ningekuwa wakufa siku nyingi sana, ningeangamia siku nyingi. Mpaka anamkumbuka Mungu wakati anakutana na Sauli njiani akielekea Dameski, amebeba waraka kwa ajili ya kuwa watumishi wa Mungu. Mungu alipomwambia Sauli, Sauli, kwa nini waniuzi? Aliposema ni nani wewe ninayekuuzi? Akamwambia ni Yesu wa Nazareti. Mpaka wakati Mungu anasema na Anania kwamba yuko mtu anaitwa Sauli, uende ukamponye. Wakati huo Anania akaogopa, akasema hapana, bwana wangu, nimesikia habari za mtu huyu ya kuwa ni mbaya, ya kwamba yuko njiani anakuja huku kwa ajili ya kutuangamiza watumishi wako. Lakini Mungu akasema nimekutana naye njiani, nimembadilisha. Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Mungu alinifananisha na Sauli kwa sababu ya machukizo mengi mabaya ambayo niliyatenda, ambayo alikuwa ni chukizo kwake. Nilitenda mengi mengi mabaya, hata wakati mwingine nikitafakari unakuta naumia. Familia yangu sasa hivi inashindwa kueleweka. Dada yangu wa pili mambo yake anayofanya ni aibu. Yeye nilikuwa mimi kabla kuzimu, lakini yeye anafanya hivi kweupe nuruni, anafanya mabaya, machukizo ambayo hayampendezi Mungu.
Na mimi natamani siku moja na yeye aweze kubadilika, aweze kugeuka, aweze kuiacha yale anayoyafanya ili tumtumikie Mungu kwa pamoja, ili tuweze kumtumikia Mungu kwa pamoja. Jambo lingine kwa mama yangu, mama yangu bado anaendelea anapambana na kanisa la Mungu. Bado na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa mimi nimeokolewa, na mimi natumai mama yangu naye anaweza akabadilika, maana anachokifanya si sahihi mbele za Mungu, wala anachokipambana nadhani kwa sababu ya kutokujua, hajajua ni nini anapambana nacho, lakini akiendelea iko mauti kwake. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, Mungu aliyeniokoa, na mimi naamini siku moja naye atabadilika, ataiacha njia yake mbaya, japokuwa naye mpaka amue mwenyewe atake, asipotaka anaweza akaangamia vile vile. Jambo lingine ambalo nimewahi kulifanya ambalo sio zuri, ambalo liliweza kulisababisha, ambalo hata mimi mwenyewe nikilisikia linaniumiza, niliweza kusababisha vitu ambavyo havikuwa vinaweza vinampendeza Mungu, ambavyo ni vitendo ambavyo ilikuwa ni chukizo mbele za Mungu, kwa ajili ya jambo hili ambalo la kumfarakanisha mtumishi wa Mungu na askofu. Maana ni hatari kubwa mbele, maana kuna uwezekano wa chama chao kuvunjika au kuharibika, na chama kikiharibika huduma inaweza ikaharibika vile vile. Ni jambo ambalo nikilikumbuka au nikiliona nakuwa naumia. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, yeye anatenda tena yeye anafanya. Ninaamini katika yote yote aliyonipitisha huko, aliyoniokoa, hata ili Mungu anakwenda kulipatanisha, linaenda kukaa vizuri, wanaenda kuinuka tena kwa ajili ya Mungu kumtumikia kwa ajili ya utukufu wake, na kila ambacho adui alikikusudia hakitawezekana tena na kimeshashindwa, na kimeshashindwa kuanzia sasa. Lakini napenda kumshuhudia Mungu kwamba ninamshukuru Mungu hata kwa ajili ya hii roho ya ukahaba. Ni roho ambayo ilinitesa sana kwa muda mrefu tangu nikiwa mdogo. Ilinitesa kwa muda mrefu sana tangu nikiwa mdogo. Wakati huo sikujua nini kinaendelea. Wakati mwingine nilikuwa nilivyokuwa mdogo, niliona nikilala na wanaume. Sasa kusema nilikuwa naogopa hata kumwambia dadangu ambaye nilikuwa nikiishi naye, kumuelezea dadangu naona hivi naona hivi, nikawa naogopa. Nikawa najiuliza mfano sasa nikimwambia dada ataniambia wewe unajua nini maana yake nini. Nikawa naogopa. Hiyo hali ikaendelea kwangu, ikaendelea, ikanitesa, ikanitesa mpaka nikafunga ndoa huko na kina Sharifu, nikafanya mambo ya ajabu huko. Baadaye nikawa malikia wa makahaba, namtumikia kwamba wakati akiwa labda ameenda kwenye vita, labda amepambana vita hivi, labda tumepigwa au amepigwa amechoka, unakuta mimi nakuwa namhudumia, namsaidia kufanya naye mapenzi kwa jinsia moja, huwa namsaidia. Alafu ndivyo nilivyokuwa nikifanya hivyo, namsaidia kwa jinsia moja, tunafanya mapenzi na kuwa namsaidia, namtuliza. Kwa kuwa mimi ni kitulizo chake, hakuna mtu mwingine anayeweza kumtuliza zaidi yangu. Ndivyo ni jinsi nilivyokuwa nikifanya naye hivyo, mapenzi ya jinsia moja, malkia wa ujinini, nilikuwa nikimhudumia kwa jinsi hiyo. Na wakati mwingine nilikuwa na uwezo wa kubadilika hata nyoka, nabadilika nyoka nikifanya kitu chochote, naachilia, nanyonya nguvu, nanyonya nguvu watu au naangusha watu. Naweza nikaachilia roho za mafarakano kwa wanandoa, wenyewe wakajiona wako na salama, lakini ni mimi ndiye nimefanya. Ni mimi ndiye nakuta nakuwa nimefanya. Mimi nakuwa ndiye nimefanya. Nakuwa ndiye nimefanya. Lakini napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, amenivusha, amenitetea, amenipigania na anakwenda kunivusha. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii niliyopata, si kwa akili zangu wala fahamu zangu, bali ni yeye Mungu wa milele. Hata mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Namshukuru Mungu kwa kuwa hata mengine yako nakuwa nayasahau wakati wa kushuhudia ukifika, Nakuta nakuwa siyakumbuki, lakini hivyo hivyo Mungu kadri alivyonipa neema nazidi kushuhudia. Maana kitu kinachoitwa ushuhuda ni si rahisi kushuhudia. Kushuhudia kunataka ujasiri, kushuhudia kunataka Mungu mwenyewe nguvu yake, yani ya kukupushi uweze kushuhudia. Maana katika kushuhuda iko vita, katika kushuhudia kuna mapambano. Lakini namshukuru Mungu ambaye ananisapoti, ananipa nguvu, ananitia nguvu, naweza kushuhudia hata mengine niliweza kuyasahau, naweza kuyakumbuka. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na wakati mwingine utakaokuja na mimi nitashuhudia vingine ambavyo nimevisahau kwa wakati huu, ambavyo na mimi natamani nimshuhudie Mungu matendo yake makuu, ili vitu vyote nilivyovifanya, nilivyotenda ama nilivyowahi kushiriki vyote niweze kuviweka wazi, niweze kujifunua, niweze kujiachilia kwa Mungu ili Mungu yeye anipokee. Japokuwa ziko aibu, kuna aibu, vitu vingine ni vya aibu. Hata mwenyewe nikifika wakati wa kushuhudia, yani naona lakini natakiwa nishuhudie ili niweze kupona, natakiwa nishuhudie ili niweze kufunguliwa, niwe huru, niweze kumtumikia Mungu kwa kazi yake. Mungu anisaidie ili niweze kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Japokuwa kuna wakati mwingine unaona mambo ni magumu, unaona kitu hiki nasemaje, kitu hiki nashuhudiaje. Lakini namshukuru Mungu anazidi kuachilia nguvu, anazidi kuachilia ujasiri. Napenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kimepita, nimeshuhudia matendo yake makuu. Lakini napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa nitakuja tena kushuhudia kipindi kingine, kipindi kijacho nitakuja kuendelea kumshuhudia Mungu matendo yake makuu. Napenda sana kumshukuru Mungu. Napenda kumshukuru Mungu hata wote wanaonitazama, wanaoniangalia. Ushuhuda huu usiwe ni jinsi ya kumfurahisha mtu, bali ushuhuda huu naomba ukawajenge watu ambao wanapitia kama mimi niliyoyapitia au yale ninayoyaona. Mungu aweze kuwatetea na wengine pia waweze kuwa majasiri, waweze kujiachia vitu ambavyo wanaviona kwao ni vigumu, kwao ni mateso, waweze kuvifungua, kujiachilia mbele za Mungu ili Mungu aweze kuwasaidia. Maana ni Mungu peke yake anaweza akawasaidia. Hakuna mwanadamu anaweza kumsaidia mtu, bali Mungu peke yake. Mungu asipokusaidia mwanadamu hawezi kukusaidia. Kwa hiyo ukijiachia kwa Mungu, Mungu anaweza akakusaidia. Mungu anakuhifadhi, Mungu anakustiri. Jiachie kwa Mungu naye atakukumbatia.